Mtazamaji wa Bongo Plus TV kutokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Singida Fountain Gate umetamatika, na hapa niko na moja ya mchambuzi wa masuala ya kimichezo, burudani pia. Niko naye hapa. Blaza, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Poa sana ese.
Umeushuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Fountain Gate umetamatika kwa Yanga kushinda idadi ya magoli mawili. Unazungumziaje kwa upande wako?
Kwanza ulikuwa mchezo ambao nilitarajia utakuwa mzuri sana kwa sababu ni mchezo ambao unakutanisha timu mbili ambazo zinalipwa mishahara mizuri Tanzania kwa maana ya wachezaji, Young Africans dhidi ya Singida Fountain Gate, lakini namna kilichotokea tofauti na nilichokitarajia. Mchezo ulikuwa wa upande mmoja. Yeah, Young Africans wamedominate mchezo na Singida Fountain Gate walikuwa the opposite side, kwa maana ya mchezo wao hawakufanikiwa ku dominate tofauti na ambavyo walipanga. Ukiangalia tu namna ambavyo wanacheza unaona walipanga kufanya kitu fulani ambacho hakikufanya kazi baada ya mchezo kuanza.
Ukitazama wengi walitazama hicho kitu unachokizungumzia kwa maana Yanga angedominate mchezo angefanyaje, lakini wanategemea angalau upinzani ungekuwepo mgumu, lakini imekuwa ni kama game ambayo ilikuwa ya upande mmoja. Yanga amepata magoli mapema kipindi cha kwanza tayari wakauchukua mchezo mpaka mchezo umekuja kutamatika dakika 90 zote. Wapi hasa Singida walifeli siku ya leo na Yanga alikuwa ni bora wapi sehemu mpaka ameweza kutawala mchezo kwa mapema vile akaumaliza?
Unamjua punda?
Punda kiumbe kabisa.
Punda mnyama, kiumbe huyo. Yule punda asubuhi saa 2 unaweza ukambebesha mzigo wa kilo 50, si ndio? Ukaenda naye sehemu, katika kumjaribu huyu punda anaweza kubeba kilo 50, akaenda vizuri. Alafu baadaye ndio unataka kumtumia kweli sasa. Unambebesha tena mzigo ule ule wa kilo 50, unaenda naye sehemu. Anafika sehemu kwenye mlima, ule punda anakwama, anaanguka. Kwa sababu wewe ulimjaribu saa 2 asubuhi, umekuja kumtumia sasa kiuhalisia saa 8 mchana, jua lishakuwa kali. Kwa yule punda ana jua linampiga, kiu kimemkamata, ile njia ulompitisha ina mlima, ana struggle kupanda ule mlima na kupanda ule mlima na ule mzigo. Wewe kama bwana punda, unachotakiwa kufanya ni kuoffload, ni kupunguza ule mzigo kwa yule punda. Kutoka kilogramu 50 unamwekea kilo 20, alafu unamwambia apande ule mlima. Hicho ndio kilichotokea kwa Singida. Singida kwenye mazoezi, training ground, plani yao ilikuwa ni kwa goalkeeper anapopata mali anachukua, anaanza kwa Kano, anaanza kwa Makame, Makame anachukua mali anapiga kwa Azizi Andabwile, Andabwile kwa Maruf Shakei, Maruf Shakei kwa Frank Kagoma, Kagoma hivyo. Hiyo ndio ilikuwa plani yao asubuhi. Lakini walipokuja kwenye uhalisia mchana, wakakutana na Young Africans ambayo Zuzo Pacome wanapotaka tu kuanza mpira yuko juu, Aziz Ki wanapotaka tu kuanza mpira yupo juu, Hafidh Konkoni wanapotaka tu kuanza mpira yupo juu. Kwa hiyo mwisho wa siku ile plani ikawa imekufa, kwa sababu by the time wako kwenye training ground walikuwa wako free, lakini umeingia kwenye uhalisia umekutana na watu ambao wana press high, wanakuja kila muda wanapokuwa na mpira. Kwa hiyo Singida Fountain Gate wakaendelea na plani yao ile ile, tukipata mpira bado tuanzie kucheza hapa hapa chini, kitu ambacho kwenye uhalisia kilikuwa hakiwezekani, kwa sababu watu ambao wamekuja na plani wanakaba juu, wanasumbua pale, wanamnyima goalkeeper confidence, Kano Makame wanakosa confidence ya kuchezea mpira. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni weak point ama eneo ambalo la udhaifu. Kwa hiyo mwalimu anataka kuangalia tu kwamba hawa wanatukabia juu, ile plani ishakufa. Kwa hiyo mwisho wa siku goalkeeper akiwa na mpira tu zinabidi midfielder wake wawili wanashuka. Kama ni nilikuwa namuona pale mara nyingi chini anacheza Bruno anacheza na Aziz Andabwile, si ndio bwana? Wanashuka, wakishashuka wakichukua mpira wana switch tu, piga long ball sehemu nyingine. Lakini namna ambavyo walitaka kuendelea kucheza vile vile wakawa wanazalisha makosa mengi, mipira mingi sana ikawa Young Africans wanakuja wanaichukua, wanaiba, Yanga wanacheza wakiwa confidence. Kwa hiyo mimi naona Shida ilikuwa hapo.
Tumalize na hili, ni mchezo wa pili. Mechi iliyopita Aziz Ki alipiga hat-trick dhidi ya Azam, ni kiungo. Leo tunashuhudia pia Max Nzengeli anafunga magoli mawili. Ni viungo pia, hatuoni sehemu ya strike ikihusika sana, japokuwa pia anakuwa ni sehemu ya mchezo, lakini viungo ndo anakuwa anaamua matokeo, wanafunga idadi ya magoli kuanzia moja mpaka na zaidi. Ina maana gani hii kwa msimu huu na Yanga wanatoa ishara gani hasa kwenye kiungo chao msimu huu?
Maana yake ni falsafa ya mpira ya sasa hivi tu, it's a modern football philosophy kwamba mtu ambaye anakuwa kwenye nafasi ndo anafunga. Yaani mpira tunavyocheza sisi ni it's about space, si ndio? Tunapiga pasi, tunazungusha mpira uwanja mzima. Kwa wakati tunazungusha uwanja mzima, tunategemea kila mtu anazunguka, hasa hawa midfielder, attacking midfielders ambao wanakuwa wapo katika eneo la tatu la uwanja, wanatakiwa wawe wanazunguka kwa ajili ya kuanzisha nafasi. Yaani aim yetu sisi ni tufike golini na mali ifike golini. Kwa mwisho wa siku kila mtu anatakiwa azunguke. Kama mpira anao Aziz Ki, basi Aziz Ki anatakiwa apige pasi labda kwa Zouzoua Pacome. Wakati Zouzoua Pacome amepigiwa pasi, Aziz Ki anatakiwa aende tu akafungue nafasi. Kwa hiyo kama Aziz Ki kapiga pasi kwa Zouzoua Pacome alafu kaenda kachukua kaweka nafasi, nafasi hiyo ndio ipo kwenye goli. Mpira ukija obvious atafunga. Kama Maxi Mpia Nzengeli amepiga pasi alafu akaenda akafungua chumba katika eneo ambalo la kufunga, atafunga. Hiyo ni modern football, ndio mpira ulivyo. Yupo kwa maana ya mfungaji ambaye anatarajiwa kabisa afunge, Hafiz Konkoni au Clement Mzize, lakini by the time kuna watu ambao wanazunguka kwenda kwenye maeneo ambayo mipira inatakiwa kuwa. Sasa hapo anatakiwa kuwa mtu yoyote. Ndio maana kwa mfano kwenye ligi kuu ya England utamkuta Kevin De Bruyne anafunga, utamkuta mtu kama Martin Odegaard anafunga, utamkuta mtu kama Bruno Fernandes anafunga, kwa sababu mwisho wa siku ni kuhusu inahusu nani yupo katika eneo la kufunga. Mpira ni movement, mnazungusha ule mpira, pasi inapigwa huku. Inawezekana mtu ambaye anatakiwa kufunga ambaye ndio standing striker, mfano Clement Mzize au Hafiz Konkoni, yeye akageuka kuwa midfielder by the time mpira unakuja, yeye akapiga pasi, anapiga pasi, kuna mtu tayari yupo katika eneo ambalo anatakiwa kufunga, atafunga tu. Kwa mwisho wa siku ni modern football ndio iko hivyo. Anakuwepo mtu kwa ajili ya kazi yake rasmi ni kufunga, lakini wanakuwepo watu ambao akili yao, uelewa wao wa mchezo ni kwamba ni kuhusu kuchukua ama kuivamia nafasi ambayo iko wazi, hasa kwenye nafasi ambayo ni ya goli. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa kwenye goli ndo mtu ambaye anafunga.
Okay. Tumalize na hili hapa. Unaona wapi Yanga msimu huu hapa? Tarehe 5 wanakutana na Simba ambao ni wapinzani pia kwenye ranking ya nani nafasi kwenye ligi kuu, mtu wa kwanza na wa pili pia wanakutana, japokuwa Yanga pia na mechi nyingi ambazo anaongoza, lakini ndio hivyo, Simba nayo iko vizuri pia. Wanakutana tarehe 5. Itakuwa ni mchezo wa namna gani hasa? Ndio tutaamua nani sasa atakuwa ni champion ama bado ni mapema sana?
Of course ni mapema kuamua, lakini utakuwa mchezo mzuri sana. It's a die hard. Yani ni mchezo ambao kama wewe unapigana na mimi alafu kuna mtu yuko nyuma anakwambia tupatupa, akikupiga unakufa. Au mimi naambiwa bwana, Bongo Plus wakikupiga unakufa. Kwa hiyo maana yake kama mimi nikipigwa huu mchezo nakufa, inabidi nipigane kwa sio tu kwa mwili, ila inabidi nipigane kwa roho. Yaani nikikuta kuna jiwe nachukua, nikikuta kuna sikio na ng'ata, nikikuta kuna hiki nabeba. Ndio mchezo wa aina hiyo, tofauti na michezo mingine. Kwa hiyo nauona kwanza mchezo mzuri, lakini pia ni mchezo ambao utakuwa na maarifa mengi sana, kwa sababu ni mchezo ambao walimu wanajua kabisa huu mchezo ni mgumu, ni mchezo wa utani wa jadi, rivalry, wapinzani wa jadi. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mwalimu ataingiza maarifa mengi sana kwa wachezaji kwamba bwana, tunakuja kwenye mchezo tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Ni mchezo ambao utakuwa na maarifa mengi sana. Ni mchezo mwingine ambao utakuwa na qualities kubwa sana. Unazungumzia ubora wa wachezaji. Ukiangalia Young Africans kuna wachezaji ambao wana ubora sana, wanaweza kufanya kitu ambacho cha ajabu sana. Umemwona Aziz Ki leo ametoa assist moja ambayo hakufunga, of course tunasema alikosa, nadhani alikuwa Zouzoua Pacome, lakini kwa namna ambavyo aliupiga ule mpira, ile ni quality ya mchezaji. Ni kitu ambacho tutakiona kwenye mechi ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Mchezaji ambaye anaweza kuamua kwamba bwana, hii pasi imekuja ili mimi nishambulie ama nifanye vizuri hii pasi, nisitulize wala nini, nigonge tu kwa kisigino, Kuna mtu atapita. Wachezaji hao ndio wachezaji ambao unawakuta Simba Sports Club, unawakuta Young Africans. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana, ni aina mechi ambayo kwa maana kwenye football kuna kitu nakiita intensity, the speed, determination itakuwa juu sana, kwa sababu kila mtu anaanza mechi tayari yuko juu, kuanzia kwenye morali, kuanzia kwenye technicalities na vitu vingine vingi. Kutakuwa mchezo mzuri sana.
James, mimi nashukuru wakati wako.
Nashukuru sana bro.
Asante sana.